Arusha huyu.
Mm.
Kwa hiyo nakuombea kwa sababu nikiangalia kwenye mikono
Mm.
naona kitu kama gloves, alafu nilipoona zile gloves namuona mtu ambaye anaitwa Ngole,
Mm.
Ngole, Ngole.
Ngone.
Nasikia Ngole, nasikia Rabuti, Baruti, Rabuti, Baruti, Baruti,
Baruti ni mfanyakazi wangu, nimemtuma Dubai.
Baruti.
Mm. Ule ni mfanyakazi wangu amekwenda Dubai kununua mzigo.
Ah, okay, Ngole, Ngole,
Mm-mm. Ngole simjui, kuna Ngosha na Baruti.
Baruti, Baruti umemtuma aende, huwa unamtuma.
Na ni unamtumaga hata mtu mwingine anaendaka China namtumaga tu. Nishipo mi kwenda yeye namtuma anaenda kuchukua mzigo. Ndio Baruti huyu.
Wewe ndio ulimpeleka kwa mganga?
Mm?
Wewe ndio ulimpeleka kwa mganga?
Baruti sijawahi kumpeleka kwa mganga.
Eh.
Yeye ndio alienda kwa mganga ili mimi nimpende zaidi.
Ana
Sasa mimi kwa mganga ikashindakana, so mimi nilimpeleka, alienda peke yake
alienda peke yake kwa mganga.
ili mimi nimpende zaidi, nimwachie kila kitu.
Yeah.
Alafu ule mganga akamwambia huyu akamatiki, na mimi nikaona, nikampigia, nikamwita, nikamwambia sema mimi kwa waganga sikamatiki, mimi nipo mbali, so wewe usiende kwa mganga kwa sababu hiyo, mimi nakupenda bure, utajidanganya, watakukula pesa zako kwa waganga bure. Wakati nakupa masafari, sio kwamba mganga kafanya wewe ili nikupe mimi vyovyote mganga wa Kenya anaweza akafanya, mimi nitavijua, kwa sababu haujajua kizazi nilichotokea ni kizazi gani. So we tulia tu.
Leonard, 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 nani Leonard? Leonard.
Leonard kasha safiri, hayupo hapa, ameenda kutafuta sehemu ya kufungula duka na nilii Tanga.
Leonard alikuwa anaitwa kwako.
Mm.
Leo afanyi tena na wewe.
Anafanya na mimi lakini anaenda kutafuta fasi ya kufungula duka Tanga.
Ah, sawa.
Yupo Tanga.
Ili umfungulie Tanga.
Ah, nifungule duka Tanga.
Okay. Basi mimi naonyeshwa, Mungu ananiambia muombee, maana unajitahidi, lakini kuna watu, kwa mfano, na nikikaa hivi namuona Baruti kwa mganga, naona sijui Leonard, naona sijui kuna mtu mwingine rafiki yao Ngole, sijui Ngale, Ngole, I don't know, lakini hawajakuweza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwenye kazi angalia sana, kwa sababu wanakwenda kwenda kushika madawa.
Mm.
Kwa hiyo unaposhika mkono wako na nini, inakuwa kuna kitu kwenye mikono.
Mm.
Kwa hiyo mimi nakuombea kabisa kwa jina la Yesu, maana uko strong, nafsi yako iko ngumu, uganga haiwezi kuingia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mm. Amina. Amina.
Wanawake wasiweze kukuloga, wanaume wasiweze kukuloga. Na bariki kazi ya mikono yako, na bariki safari zako, na bariki mipango yako, na bariki kila kitu cha kwako ikafanikiwe kwa jina la Yesu. Amen.